Mzee mwenye umri wa miaka 60 kutoka kijiji cha Raya katika kaunti ndogo ya Balambala anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya Garissa baada ya kuvamiwa na fisi alipokuwa akiwalisha mifugo wake shambani. Kulingana na walioshuhudia, Abdi Afi Mohamud alikuwa akijaribu kuokoa mbuzi wake aliyeshambuliwa na fisi huyo, ndipo mnyama huyo alipomgeukia na kumjeruhi kwa kumuuma usoni kiasi cha kupoteza jicho lake la kushoto. Wanakijiji waliokuwa na hamaki walimsaka mnyama huyo na kisha kumuua, huku wakitoa wito kwa shirika la wanyamapori humu nchini KWS kulipa fidia kwa wote wanaojeruhiwa na wanyamapori. Kisa hiki cha fisi kuvamia wanadamu katika kaunti ya Garissa ni cha nne chini ya mwezi mmoja.
Na watu wa binadamu, ile hiyo kitu imeleta hatari sana.
Wakati hatuna mambo ya drought, hiyo fisi hatuwezi ona. Na kitambo ilikuwa tu hii mambo ya fisi alikuwa anashughulika mambo ya hizi mbuzi hizi hivyo, na saizi wameanza mambo ya kula binadamu. So tunaomba serikali wakuwe na macho, washughulike na hizo mambo. Na hiyo mzee saizi ako kwa theater, hasa hatujui mambo hali yake itakuwaje, hatujui.
Hiyo fisi ilimattack na kapata jeraha ya macho, mapua na kichwa. Kwa hivyo alikamata area hizi zote, lakini tulipata fursa ya kutengeneza.